Qur'ani inaunganisha baina ya viumbe na ulimwengu wao, lakini viumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vyote duniani kwa fani zote tofauti ukivisoma havikuweki karibu na Allah Tabaraka wa Ta'ala, vinakufanya wewe unakuwa mbali na Allah kabisa. Lakini Qur'ani inakufundisha elimu ya mazingira, lakini pia inakupa elimu ya mwongozo, haikuweki mbali na Mola wako mtukufu aliyekuumba. Hii ndio Qur'ani. Kwa hivyo yule aliyefanya ardhi kuwa hai baada ya kuwa amekufa ndiye atakayeuisha watu baada ya kufa. Usione mtu amezikwa akaoza, atakuja yule. Innahu ala kulli shay'in qadir, yeye ni mweza wa kila kitu, hakuna chenye kumshinda. Sasa wapo katika ardhi hii binadamu wapinzani wasiokuwa watiifu kwa Allah, wanataka mambo yao tu hapa duniani kwa watakavu wao, na wanajua watashindwa na Qur'ani hii, hawatoiweza. Lakini wanajaribu sasa kutengeneza propaganda za kugeuza maana halisi kwenye Qur'ani, wakileta maana isiyokuwa sahihi ili watu kuwapoteza. Hasa wakiangalia zile aya tata zenye maana zaidi ya moja, wanachukua tafsiri ambayo wanaitaka wao, ambayo inaondoa watu kwenye mstari, kwenye usahihi, ndio wanaichukua wao na kuifanyia kazi. Kisha wanaleta shubuhati kwa watu ili watu tu wasikubali Qur'ani. Wako watu aina hiyo. Allah anatahadharisha, anasema innal ladhina yulhiduna fi ayatina, hakika wale ambao wanaopotosha ukweli kwenye aya zetu hizi, wakaleta maana nyingine isiyokuwa sahihi, la yakhfauna alaina, hawa watu hawafichikani kwetu sisi, hawako mbali na sisi, tunawajua vizuri sana. La yakhfauna alaina, hawafichikani kwetu sisi. Sasa Allah anasema faman yulqa fi nnari, hivyo yule atakayerembewa motoni, atakayeendelea na ukaidi wake huo kupotosha maana ili watu wasiamini Qur'ani hii, atakaporembewa ndani ya moto, khairun amman yati aminan yawm alqiyama, hivyo ni bora kuliko yule atakayekuja hali ya kuwa ni mwenye amani, ameitii na kuifuata Qur'ani sio kiyama. Nani watakuwa sawa watu hawa? Bila shaka hawezi kuwa sawa. I'malu ma shi'tum, fanyeni hivyo mnavyoona nyinyi mnavyotaka, kuzipotosha maana aya kwenda kwenye maana nyingine, kuwa kampeni watu wamwache Mungu waje kwenu nyinyi kwa mambo mbalimbali, fanyeni mnavyotaka nyinyi. Innahu bima ta'maluna basir, ye Allah tabaraka wa taala yote ambayo nyinyi mnayafanya yuko macho kabisa, anayajua vizuri sana, kwa hekima kubwa sana, anakupururia tu, lakini anajua vizuri sana. Innal ladhina kafaru bidhikri lamma jaahum, sasa wale ambao wamekubali. Sasa hapa wanazungumzwa wale ambao wameujua ukweli lakini wanaukataa kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mwisho wao. Ai, wanaambia wale ambao wamelinganiwa wakakataa wakawafuata hao wapotovu. Innal ladhina kafaru bidhikri lamma jaahum, haka wale waliokanusha walioipiga Qur'ani baada ya kujia kwao watakula hasara. Maneno yameondoshwa hapo, lakini majibu yake watakula hasara, wataangamia, wataangamia kama walivyoangamizwa wao, hawatoachwa. Wa innahu lakitabun aziz, hakika hiyo Qur'ani ni kitabu madhubuti sana chenye nguvu, tena atakayekamata Qur'ani hii kabisa kabisa hatuweza kupotea, atakaa katika mstari wa sawa kabisa. Kinazuia shari kwako na kinaleta kheri kwako wewe. Amezidi kuipa na kuonesha Qur'ani ni muujiza wa Allah wa milele, hathubutu yeyote kiumbe yote kuingilia kati akapotosha, hakuna. Allah akasema la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, haitokuja batili mbele ya Qur'ani wala nyuma yake, yani katika pande zake zote, kwenye upande wa matamshi, kwenye upande wa maana, katika nyanja zake zote. Hata zama za sayansi na teknolojia hathubutu kiumbe akaweza kuipotosha Qur'ani, akaitia akaibatilisha Qur'ani, akatia mambo yaliokuwa sio sahihi, haiwezekani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tanzilun min hakimin hamid. Hii Qur'ani uteremsho kutoka kwa Allah mwenye busara kubwa sana, na yeye ndiye anayehimidiwa na kushukuriwa na viumbe wake wote kwa Mengi ambayo waja anawafanyia na anaendelea kuwafanyia. Allah anamliwaza Mtume Muhammad sallam ambaye ameteremshiwa hii Qur'ani, namna wanavyompinga, namna wanavyoeneza kasumba, wakisema Qur'ani ni mashairi, Qur'ani ni maneno ya wachawi, Qur'ani ni urithi tu, yani maneno mengi wameyazungumza kuhusiana na Qur'ani hii, mabaya mabaya mengine yanayemkasirisha na kumtia huzuni kubwa sana katika kifua chake Mtume wetu Muhammad sallam. Allah anamliwaza anasema, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika, hakisemi kwako wewe ila kimeshasemwa kwa mitume waliokuwa kabla yako wewe. Kwa hiyo hayo ndio walivyokuta wenzako. Hiyo ni alama kwamba wewe upo katika mazingira sahihi, kama walivyokuanzia unahadithiwa na mambo yao, basi wewe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo anapewa taslia, analiwazwa Mtume wetu Muhammad salama hivi hivi, kila aliyekamata Qur'ani akailingania akaifanyia kazi, naye analiwazwa, atakapambana na wapinzani wakaidi dhidi yake yeye, analiwazwa kadhalika. Inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim, hakika Mola wako ni mwenye msamaha mwingi sana kwa wale wote watakaotanabahi kabla ya kufa kwao wakarejea katika haki, basi atawasamehe pale walipoteleza hapo nyuma. Wa dhu iqabin alim, na wote watakaokaidi wasifuate Qur'ani hii, hata wakisikia wakaendelea kukaidi wakabakia hivyo hivyo, basi Allah tabaraka wa taala ni mwenye adhabu chungu sana tena yenye kuumiza kweli kweli. Aya inayofuata anaendelea Allah tabaraka wa taala kumliwaza zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote wafuasi wake. Hao jamaa kama ulivyoona imeanza tangu mwanzo Qur'ani, waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab fa'mal innana amilun. Walisema nyoyo zetu sisi zimeziba, hazifahamu kitu, kwenye mashikio kuna uzito. Kwa kweli haya ambayo wewe unatulingania sisi hatuko tayari kabisa, tuko mbali naye kabisa. Fanya kwa upande wako unayafanya, na sisi tunafanya kwa upande wetu sisi kuzuia hilo nataka wewe halitokuwa. Kwa hivyo maneno yao ambao sasa wanaeleta kuhusiana na hii Qur'ani, hii Qur'ani hii ingekuwa ni maneno ya Mungu kweli, isingeteremka kwa hivyo, ingekuja kwa namna nyingine kabisa, sio kwa namna hiyo, kama ni ya Mungu kweli. Sasa Allah tabaraka wa taala anamweleza Mtume salama, walau ja'alnahu Qur'anan, yani imagination, chukulia light kama tutaifanya Qur'ani hii ajamiyan, Qur'ani hii tukaifanya iwe kwa lugha ya kigeni, isiyo kwa lugha ya Kiarabu. Laqalu, wangelisema tena hao hao kufaru Quraish wanaokupinga wewe, laqalu, wangelisema laula fussilat ayatuhu, kwa nini basi hizi aya zake zisingeelezwa kwa lugha ya bayana yenye kueleweka, sisi tukaifahamu? Mbona lugha hii sisi hatujui? Sio nasema maneno haya kama kweli ya Allah yasingeteremshwa kwa lugha hii ya Kiarabu, nikuja kwa namna nyingine. Sasa mmoja amekuja kwa lugha ambayo sisi tunafahamu, lugha inajulikana. Sasa nasema hivyo hivyo Allah, walau ja'alnahu, laiti kama tutaifanya hiyo Qur'ani, walau ja'alnahu, kama tungeifanya hiyo Qur'ani, Qur'anan ajamia, inasomwa kwa lugha ya kigeni, laqalu, basi wangelisema laula fussilat ayatuhu, kwa nini aya zake hazikuwekwa bayana kwa lugha inayoeleweka tukaweza kufahamu? Allah anasema hivyo ndivyo wangesema, tena kwa ziada ya taajubi na inkari, wangesema ajamiyun wa arabi. Unasema tofauti hapa kwa mujibu wa kiraa yetu hapa, ajamiyun wa arabi.
Wangestaajabu, ni istifahamu ya taajubi na inkari, si kwamba unatakiwa ujibu wewe. Wanashangaa na huku wanapiga. Wangesema neno haya, vipi hii Qur'ani inatumika kwa lugha ya kigeni, Waarabi, na huyu mtume yeye ni Mwarabu? Wapi na wapi? Wangesema neno hayo, mtume Mwarabu, Qur'ani si ya Kiarabu, ya lugha nyingine, wapi na wapi? Yani hiyo lugha ndo Allah anasema wengelisema hivyo, pamoja na kwamba wao wanadai kwamba Qur'ani kama maneno ya Mungu asingekuja kwa hivi. Wangesema hivyo, ajamiyu wa arabi. Vipi iweje ujumbe huu wa lugha ya kigeni unatumika kwa lugha ya kigeni, na huyu mjumbe wa Allah anazungumza Kiarabu, wa arabi, mjumbe ni Mwarabu, Qur'ani kwa lugha ya kigeni, wapi na wapi? Maneno hayo wangesema wao. Sasa qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa hiyo Qur'ani lilladhina amanu, ni kwa wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, hudan wa shifaa. Qur'ani hii kwa wale tu waliomwamini Allah tabaraka wa taala ni huda, ni mwongozo, wa shifaa, na ni ponyo, si kwa kila mmoja. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, hiyo Qur'ani kwa wale tu waliomwamini Allah tabaraka wa taala, basi kwa wao ni mwongozo kwao katika maisha yao, lakini pia ni shifau, ni pozo. Poza kwa lugha ki Kenya, poza Kimombasa, poza ni pozo, shifa. Kama katika aya tofauti ukirejea katika surati Yusuf aya mwisho kabisa, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil absar, liulil albab, imekuwa masimulizi yao, visa vyao ndani ya Qur'ani, mitume, waja wema na wote ambao habari zao zimeelezwa kwa ukosefu na uovu waliofanya na yaliyokuta, imekuwa visa vyao ni mazingatio kwa watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo yaliyobuniwa na kutungwa tu, walakin tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma. Walakin tasdika baina yadayhi, ni Qur'an ni uthibitisho kwamba Muhammad mtume wa Allah, wa tafsila kulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu, wa hudan wa rahma, na ni mwongozo Qur'ani, wa rahma, na ni rahma kwa maana shifa. Rahma, shifa, mwongozo watu waongozeke, na waliyeathiriwa kwa wao ni rahma, inawakinga, inawatibu. Lakini hudan wa rahma kwa nani? Liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahma, Qur'ani tumeteremsha ni shifa kwa wote walioathirika, lakini wa rahma ni kinga, kwa maana mwongozo kwa wale wote ambao bado hawajaathirika. Qur'ani inaongoza katika njia iliyokuwa sawa. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani hii inaongoza kwenye njia iliyokuwa sawa sawa kabisa. Kwa hivi waambie bwana, Qur'ani hasa tija yake haimpati kila mmoja, ni yule aliyeamini tu. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo, lakini si kwa kila mmoja. Wale waliojirejea kwa Mola, waliojikurubisha, wanyenyekevu kwa Allah, watu wacha Mungu, walimkubali Allah tabaraka wa taala, Qur'ani kwao ni mwongozo. Kwa hapa anajibu Allah anambia, waambie hao hii Qur'ani haitowasaidia wao kwa sababu hawajaamini Allah. Allah hawamtaki, wanataka yao. Watibu kwanza matatizo yao, warekebishe kwanza mashaka yao, ndipo watakapata mwongozo. Wasipoondosha maradhi waliokuwa nayo kwenye nyoyo zao, Qur'ani haitoweza kuwasaidia.